Okay, asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo hii na ripoti moja kwa moja kutokea hapa Arusha na nipo eneo la Kariakoo. Hii inaitwa Kariakoo kutokana na kuwepo kwa msongamano wa watu wengi ambao wanafanya biashara mbalimbali. Na wanasema hapa kila kitu ambacho unachokihitaji unakipata hapa, ndio maana ikapelekea jina hili kuweza kupatikana. Na kama unavyoona wafanyabiashara mbalimbali wako hapa, wengine wanauza viatu, wengine wanauza nguo, wengine wanauza vyakula na vitu vingine mbalimbali ambavyo wanawauzia watu. Kama unavyoona watu wamejaa, na kwa Arusha hapa ndipo ninapoweza kusema kwamba ni eneo ambalo watu wengi huwa wanajaa muda mwingi, hususan pia kwenye sikukuu kama hizi ambazo huwa zinafanyika hapa Tanzania, lakini pia kwenye sikukuu kama hizi ambazo zinafanyika kama sikukuu ya Eid, Christmas, mwaka mpya pamoja na sikukuu nyingine. Tembea na sisi tuweze kuonyesha wafanyabiashara ambao tumezungumza nao, pia waweze kutuambia hali ya kibiashara ikoje kwenye msimu huu wa sikukuu, kwa sababu kesho ndo siku ya Eid ambapo Waislamu wote duniani wanaungana kwa pamoja kusherehekea sikukuu ya Eid. Hii ni Ayo TV, inaitwa Godfrey Thomas Ng'omba na moja kwa moja na ripoti hapa kutoka Kariakoo. Tembea na sisi uweze kuona hali ilivyo na wafanyabiashara wanavyofanya shughuli zao mbalimbali.
Saba bei, saba bei, saba bei, saba bei. Saba, saba bei, saba, saba bei, saba, saba bei. Saba bei, saba bei, saba bei.
Kamanda, salama?
Salama kaka.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaitwa nani bana?
Anaitwa mtafutaji Almasi Mwacha.
Unaitwa?
Almasi Mwacha.
Almasi Mwacha. Ehe. Wewe ni mfanyabiashara, ile eneo linaitwaje?
Ile eneo linaitwa Kariakoo. Barabara kutoka stendi kuelekea Kilombero. Ni eneo maarufu kibiashara kama unavyoona wamechangamka. Wamachinga tupo tunachapa kazi. Yeah.
Kipindi cha nyuma magari yalikuwa yanapita huku, lakini kwa sasa hivi tunaona hayapiti kuweza kutokea siku kule. Unafikiri sababu ni nini?
Sababu kubwa ni wamachinga tumechukua nafasi baada ya kupata fursa ya kufanya biashara. Kwa hiyo tumechukua nafasi.
Kwa nini hapa panaitwa Kariakoo?
Hapa panaitwa Kariakoo kwa sababu shughuli nyingi za kibiashara zinafanyika maeneo haya. Kwa hiyo tulijaribu kufananisha na Kariakoo ya Dar es Salaam. Yaani shughuli nyingi za kibiashara zinafanyika maeneo haya. Yeah.
Hali ya biashara ikoje kwenye sikukuu hii? Kwa sababu tunajua kwamba kesho ndo sikukuu yenyewe ya Idi.
Hali ya kibiashara kidogo ni tofauti na tulivyotokea. Yaani kidogo imechangamka, watu wanafanya mahitaji yao kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo kidogo biashara imechangamka kwa wiki hii kuelekea sikukuu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, biashara kidogo iko vizuri.
Okay, tuko na mfanyabiashara mwingine hapa kwenye eneo hili la Kariakoo ambaye tunapiga naye story katika kuelekea kwenye sikukuu ya Idi, na atatuambia hali ya biashara imekaaje na vitu vingine. Mambo vipi kamanda?
Fresh blue.
Shwari.
Poa.
Unaitwa nani?
Ombeni Mwakalinga.
Ombeni Mwakalinga. Hapa ni wapi wanaitwa?
Hapa ni barabara chini ya mti maarufu kama Kariakoo.
Kwa nini Kariakoo?
Kwa sababu ya population ya watu, watu wanaingia stendi wananunua makazi hapa, wanajipatia mahitaji yao, wanaenda stendi, wengine wanarudi nyumbani.
Umefanya biashara hapa kwa muda gani?
Kama miaka 4 hivi.
Hapa hapa?
Yeah.
Ushapata faida kabisa?
Yeah, kidogo namshukuru Mungu. Yeah.
Hali ya biashara ikoje kwenye sikukuu, kuelekea kwenye sikukuu, kwa sababu tunaona watu wanachakarika sana hapa hapa Kariakoo?
Hali ya biashara namshukuru Mwenyezi Mungu. Idi kidogo imetupatia kile tunachohitaji, lakini ni tofauti kabisa miaka iliyopita kidogo.
Shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Tunafanya biashara toka ruksa ya hayati Pombe Joseph Magufuli alivyotupa ruksa kama machinga tukae barabarani na kufanya biashara. Tunashukuru sana na Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi. Na pia watu wa maduka wamefaidika sana baada ya machinga kuwepo barabarani, kwa sababu tumekuwa tukichukua bidhaa madukani na kuzitoa nje na kuziuza. Kwa hiyo na wao walipata fursa hiyo ya sisi kuchukua bidhaa madukani kwao na kuzileta huku ili tuweze kupata riziki kidogo.
Meku, kwema?
Kwema.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Otto.
Otto nani?
Otto Tarimo.
Otto Tarimo, wewe ni mfanyabiashara hapa kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka kama 7-8.
Miaka mingi sana, miaka 7. Hebu tuambie kwa nini hapa panaitwa Kariakoo?
Hapa naitwa Kariakoo kwa sababu ni watu ni wengi, wanacharika, kila mtu anapambana na hali yake. Kwa hiyo kila mtu anapambana na hali yake, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Mengine biashara inaendelea vizuri.
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Kaka, kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kabisa, safi.
Hebu niambie, hapa kwa nini panaitwa Kariakoo?
Hapa panaitwa Kariakoo kwa sababu ndio njia kubwa. Yaani ndio njia kubwa ambayo ya mabasi, na hii ni stendi ndogo na stendi kubwa. Kila kitu kinapatikana kwa sababu hii ndio kila kitu. Hii barabara ndio kila kitu, vitu vyote vinapatikana hapa. Hii ndio Kariakoo, na tunaomba, tunataka hii ndio ibaki kuwa Kariakoo, na watuzidi kututanusha, watanue.